Utafiti umebaini sekta ya asasi za kiraia nchini inakabiliwa na hali ya sintofahamu kufuatia uamuzi wa serikali ya Marekani kusitisha misaada yake nje ya nchi. Utafiti huo uliofanywa na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC, ambao una zaidi ya mashirika wanachama 300, umeonyesha kuwa kusitishwa kwa ghafla kwa ufadhili huo ambao ulianzishwa kupitia amri ya kiutendaji ya Rais wa Marekani Donald Trump kumeathiri kwa kiwango kikubwa uendeshwaji wa shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali nchini NGOs za ndani. Tovuti mama ya The Citizen pia imeripoti leo Jumatano Februari 12, 2025 kuwa uamuzi huo unatajwa kuleta athari kubwa kwa kuhatarisha maisha ya maelfu ya Watanzania wanaotegemea ufadhili huo. Kwa miongo kadhaa, Marekani imekuwa mfadhili mkuu wa Tanzania ikitoa mabilioni ya dola kama misaada ama ufadhili wa sekta mbalimbali zikiwemo afya, elimu, kilimo na utetezi wa haki za binadamu. Ufadhili na misaada hiyo kwa kawaida imekuwa ikisambazwa kwa njia ya msaada wa moja kwa moja wa serikali, ufadhili wa mashirika ya Kimarekani na ya kimataifa yanayofanya kazi nchini ama misaada ya kifedha kwa asasi za kiraia za Tanzania CSOs. Hata hivyo, ripoti ya THRDC iliyofanya utafiti wa awali kuhusu athari za kusitishwa kwa ufadhili huo ilisema hatua hiyo itaathiri kwa kiasi kikubwa CSOs nyingi za Tanzania ambazo tayari zilikuwa zinakabiliwa na changamoto endelevu za uendelevu wa kifedha kutokana na mabadiliko ya vipaumbele vya wafadhili, ongezeko la ushindani kutoka NGOs za kimataifa na kupungua kwa misaada ya kigeni. Nanukuu, "Kusitishwa kwa ufadhili wa Marekani kumezidisha tu changamoto hizi na kusababisha kupotea kwa ajira, kusitishwa kwa miradi na kuvurugika kwa utoaji huduma," alisema mratibu wa kitaifa wa THRDC Onesmo Olengurumwa. Ripoti hiyo ilibainisha kuwa asasi nyingi za kiraia Tanzania zilitegemea misaada kutoka nje, huku ikisema kusitishwa ghafla kwa misaada hiyo kumeziacha zinahangaika kuendesha shughuli zake. Nanukuu, "Kuondolewa kwa msaada wa Marekani kumeweka shinikizo kubwa la kifedha kwa sekta ya asasi za kiraia nchini Tanzania. Mashirika mengi yalitegemea pakubwa fedha hizi na bila msaada huo huduma za msingi za makundi yaliyo hatarini zimesimama," alisema Olengurumwa, mwisho wa kunukuu. Olengurumwa alisema programu kama mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi PEPFAR ambao ulisaidia watu wanaoishi na VVU ukimwi ziliendeshwa nchini Tanzania kupitia NGOs za ndani. Hata hivyo, miradi ambayo awali ilikuwa inastawi imekwama ghafla na jamii zilizo hatarini zilizotegemea huduma hizo sasa zinakabiliwa na hali ya sintofahamu. Ripoti hiyo inatabiri kuwa mazingira ya kifedha ya Tanzania pia yataathirika huku kukiwa na kupungua kwa kiasi kikubwa kwa mnyororo wa fedha za kigeni. Nanukuu, "Kutokuwepo kwa ufadhili wa Marekani ambao awali ulikadiriwa kuwa wa mabilioni ya dola kwa mwaka kutapunguza upatikanaji wa fedha za kigeni na kupunguza mapato ya serikali ambayo NGOs zilichangia kupitia ajira na kodi," alisema Olengurumwa, mwisho wa kunukuu. Ameitaja sekta ya afya kuwa ndiyo iko hatarini zaidi kutokana na amri hiyo ya Trump. Miradi mingi iliyotegemea ufadhili wa Marekani ama imepungua kwa kasi au imefungwa kabisa huku ikiwaacha maelfu ya wanufaika wakiteseka. Msaada wa Marekani umekuwa ukichangia kwa kiasi kikubwa mfumo wa afya wa Tanzania na kuunga mkono programu za kupambana na VVU ukimwi, malaria na afya ya uzazi. Miradi mingine ililenga uwezeshaji wa vijana, mafunzo ya stadi za kazi sambamba na fursa za ajira nchini. Mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Zanzibar Fighting Against Youth Challenges Organization ZAFAYCO, Abdalla Abeid alisema, nanukuu, "Bila ufadhili tumelazimika kufunga baadhi ya programu hizi. Ni hali ya kusikitisha kwa sababu vijana waliotegemea mipango hii kwa maisha bora sasa hawana mahali pa kutegemea," alisema Obeid alipozungumzia ripoti hiyo. Ripoti ya THRDC ilihimiza NGOs kushinikiza ufadhili wa moja kwa moja kutoka kwa wafadhili wa kimataifa badala ya kutegemea wapatanishi na kuchunguza njia mbadala za ukusanyaji wa fedha ikiwemo kupata misaada kutoka kwa wafanyabiashara wa ndani na taasisi za kutoa misaada ya kibinadamu yaani philanthropy. Nanukuu, "Lazima tujenge njia za kujitegemea kifedha. Hii inamaanisha kushirikiana na wafanyabiashara wa ndani, kuhamasisha michango ya kibinadamu na kuanzisha shughuli za kuzalisha kipato ili kuendeleza miradi yetu," alisisitiza Olengurumwa. THRDC pia imeeleza wasiwasi wake juu ya athari za kiutawala za kusitishwa kwa ufadhili huo, ikionyesha kuwa mabadiliko ya ghafla ya sera yasiyozingatia makubaliano ya kifedha yameleta msukosuko kwa maelfu ya Watanzania.
Mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Door of Hope Tanzania, Clemence Clenius, alisema kusitishwa kwa fedha hizo kutaathiri moja kwa moja programu za kusaidia wanawake waliotoroka manyanyaso nyumbani, watoto yatima na wenye ulemavu. Pia alisema ingawa athari za haraka za kusitishwa kwa ufadhili huo ni kali, CSOs sasa zinaelekeza nguvu kwenye mikakati ya uhimilivu wa kudumu. Pia ripoti ya THRDC ilitoa wito kwa mazungumzo ya kina kati ya serikali, wadau wa maendeleo na sekta binafsi ili kupata njia endelevu za ufadhili kwa mashirika hayo. Nanukuu, "Suala hili linapaswa kuwa somo kwetu. Tunapaswa kujitafakari tunavyoendesha shughuli zetu na kutofautisha vyanzo vyetu vya ufadhili. Uhai wetu kama asasi za kiraia unategemea hilo," alisema Olengurumwa, mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakuletea kila updates inayojili kuhusiana na athari zilizosababishwa na uamuzi wa Rais wa 47 Marekani Donald Trump kusitisha misaada ya nje ya Marekani na ile ya ndani. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.